Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa kata ya Makoga, hususan wakina mama, wamesema kukamilika kwa mradi wa maji katika kijiji hicho umeleta matokeo makubwa kiuchumi, kijamii na kiafya, kwani hapo awali wamepitia changamoto kubwa ili kukabiliana na kero hiyo. Wakizungumza kuhusu hali iliyokuwa awali katika kijiji hicho, wakazi hao wamesema kulikuwa na mradi wa kanisa uliokuwa na mgao mkali wa maji ambayo yalikuwa yakitoka kila baada ya wiki mbili, jambo ambalo lilikuwa likiwalazimu kutembea umbali mrefu mabondeni kutafuta maji.
Kama mama tumenufaika sana, tulikuwa tunapata shida kubwa sana. Maji tunafuata mtoni, kama hivi na mtoto kufua nepi ni ngumu, maji yanatoka baada ya wiki 2 hadi wiki 2.
Tulikuwa tunaenda kuchota mtoni, maji yalikuwa machafu, lakini tulikuwa tunakunywa hivyo hivyo.
Ilikuwa inafika kipindi mtu naenda kuchota maji mtoni na ni maji machafu, hatuna visima visafi, maji machafu, tunakunywa maji machafu, watoto wanaharisha, yaani tulikuwa tunapata shida.
Tumefanikiwa kuchimba mradi wa maji huu mtaro mpaka umefika hapa, na wakaleta mabomba, tumesambaza mabomba tukishirikiana na nguvu za wananchi, tukatandika mabomba yamefika hapa, na sasa maji wameruhusu kule, yamekubali kufika hapa.
Maji tulikuwa tunayapata kutoka kwenye visima ambavyo vilikuwepo kwenye maeneo, kwa maana sehemu ilikopita mto huko nyuma.
Mradi huu umegharimu takriban milioni 380 na maji kufikisha hapa yametoka kwenye chanzo ambacho kiko umbali wa kilomita 19. Kijiji kina wakazi takriban 1900 kwa sasa, na mradi wetu tumeusanifu kwa projection ya miaka 20 ijayo.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na kupanda kwa gharama za maunganisho ya umeme kutoka shilingi 27,000 hadi 320,000 maeneo ya mijini, zaidi ya wananchi 3,000 kutoka mkoani Geita kunufaika na maunganisho mapya ya umeme baada ya kusubiri kwa muda mrefu kutokana na vifaa kuchelewa. Hayo yamebainishwa na meneja wa TANESCO mkoa wa Geita, Joachim Rueta, wakati wanafanya maunganisho ya wateja wa zamani waliolipa 27,000 kabla ya bei kupanda wilayani Nyang'hwale, huku wakitoa wasiwasi kwa wananchi wa mkoa huo ambao walikuwa wanahofia juu ya maunganisho yao baada ya bei kupanda.
Wateja takriban 3,000 ambao tulikuwa tujawaunganishia, lakini kwa sababu sasa hivi vifaa vipo, tunawaunganishia ndani ya muda mfupi tutakuwa tumemaliza kuwaunganishia. Kwa hiyo niwatie imani wateja wetu ambao walikuwa wamelipia nishati ya umeme maeneo mbalimbali ya mkoa wa Geita kwamba tunawafikia muda sio mrefu. Kiwango chetu cha matumizi mpaka sasa hivi zinakaribia megawati 20. Maeneo mengi tumepeleka umeme. Kwa hiyo nihamasisha wananchi waje kulipia ili tuweze kuunganisha umeme.
Kutokana na jitihada ambazo zimefanyiwa kazi na uongozi wa shirika kwa kushirikiana na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, vifaa hivyo vimepatikana. Tumeanza kuwaunganishia wateja hawa kutokea tarehe 22 mwezi wa tatu mwaka huu. Wateja hawa wote wako jumla wateja 300.
Tumefungiwa kwa hiyo bei tuliyokuwa tumelipia tangu mwanzo, hiyo shilingi 27,000, na tumepata huduma hii ya umeme kwa hiyo bei. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutufanikishia kutupatia mwanga wenye uhakika.
Wananchi, chukueni fursa hii kulipia fedha ili mpelekewe umeme. TANESCO wamejipanga vizuri sana, wako vizuri sana sana. Ukilipia ndani ya muda mchache tu, sasa hivi umeme utaunganishiwa, uendelee kufaidi umeme, lakini vile vile kupitia umeme tutapata huduma zingine. Biashara zetu zitakuwa vizuri, viwanda vyetu, viwanda vya kusindika mazao, tumeona mashine za kusaga zipo huko mitaani, lakini vile vile viwanda vya kuchomelea vyuma na kadhalika na kadhalika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampeni ya kubaini wafanyabiashara wasio na leseni katika mtaa wa Bwawani, kata ya Kijitonyama, imebaini kuwepo kwa takriban wafanyabiashara 800 wasio na leseni na wamekuwa wakiendesha biashara zao bila kulipa ushuru wa serikali. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo akizungumza na Kurasa amesema tayari wameanza kuchukua hatua ikiwemo kuwaelimisha wafanyabiashara hao juu ya umuhimu wa kulipa kodi ya serikali na kuacha mara moja kufanya biashara zao kwa njia za ujanja.
Watu wengi sana wanafanya biashara bila kutokuwa na leseni. Wanafanya biashara bila kutokuwa na leseni. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na naishukuru East Africa Kuhusiana na hili swala la kutokulipa leseni. Nadhani watu walivyoona sasa kwenye taarifa za habari, sasa hivi naona watu sasa wameanza kupata uitikio mkubwa. Alafu hata hivyo hivyo na hata na maafisa vile vile wa TRA wapo ndani ya mtaa wangu wanazunguka kwa ajili ya kuendelea na hilo zoezi la kuangalia wale ambao hawana leseni. Kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo unajua unapofuata zile taratibu za kupata leseni, ni lazima uje uandike upate T namba kwangu. Lazima uje hapo ofisini kwangu nikuandikie T namba kwamba duka liko sehemu gani, liko mtaa gani, shina namba ngapi. Kwa hiyo mimi naona jinsi ninavyofanya rekodi, kwa sababu ninavyokuwa na rekodi zile T namba naacha kwenye faili langu, naona watu wengi sasa wanaanza kufuatilia masuala ya T namba ya kulipa kodi kwa ajili ya manufaa ya taifa letu na nchi yetu.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Kisa Daniel. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.